Hello guys, I'm back again today na video nyingine, na video ya leo nimekuja kuelezea swali ambalo ni tatanishi na swali ambalo watu wengi wanajiuliza, ambao ni DV 2024 ambao hawakuweza kuchaguliwa katika the result ambazo ziliannounciwa katika May 7. Najua saizi watu wengi wanajiuliza kama kutakuwa na reselection. Reselection ni kuchaguliwa kwa watu mara ya pili, unaona? So nimeona hata media fulani watu wengine ma YouTube ama content creator, kila mtu ako na suggestion ya kwake concerning this stuff and concerning this issue, but the correct answer is hakutakuwa na any other reselection ya 2024. The result ambazo zilitangazwa on May 7, they are final until sasa the next DV lottery. Mbona nikasema hivyo? So mimi nimekuwa nikifanya the research about DV lottery. By the way, all this information huwa na share na nyinyi, nilianza kutafuta research 2018. Sikuwa nafanya research ati nikuja ni benefit anybody else. Nilikuwa nafanya research ya green card ili mimi mwenyewe niweze kufaidika, na venye nilifaidika, so nikaona ni vyema pia ni share this information to some people waweze kujua. So hapo miaka ya zamani kutoka 2019, 2018, 2017 kurudi nyuma, DV lottery walikuwa wanafanya two selection. Wanachukua watu mara ya kwanza ambao ni May 7, May 6, wanatangaza mara ya kwanza, alafu wakiona idadi haitoshi wanafanya reselection maybe September, August ama September hapo, watu wa kujaziria ile idadi ambayo wanataka. Unaona? Kumbuka the preserved visa za kukuja hapa US ni right now waliongeza, zamani zilikuwa 50,000, saizi ni 55,000. So walikuwa wanachagua watu kama 60,000, mbeleni 70,000. So wanaona hao watu kuna wengine hawako process DS 260, kuna wengine kuna gaps na holes. Kwa wale mmeshinda green card mnajua kuna holes in between. Hata ukiona wewe ni case number 1000, sio kusema kuna watu 1000 mbele yako. No, no. Maybe kuna watu kama 600, 700, 300 ni gaps ama hole juu unapata kuna mtu case number 1, case number 2 ilirukwa na computer juu computer ina select watu randomly, so hai distribute case number like kwa kila mtu ati number 1 2 3 mpaka, no, it doesn't do that. So zamani walikuwa wanafanya reselection ya kujazilia watu ili namba idadi itoshe, because US iko na haja ya kupeana all these 55 visas, whereby kila mwaka si visa zote zina manage, watu wana manage kuzidistribute because of many factors like embassy kuwa slow na mambo kama hayo. So nowadays venye sasa wanafanyanga ni hawafanyi reselection. Sasa wakichagua watu kama hiyo walichagua May 7, instead of kuchagua the idadi yenye imetosha ama slightly below the idadi yenye imetosha, wanachukua watu wengi over 100,000, which is the double number of the preserved visas. Why do they do this? It is because sasa kama kuna watu ambao hawata make ku process green card, hawata make ku process green card because of one reason or another, because wengine wao hawana pesa, sorry to say that, wengine wao hata kuna mtu mwenye hata angalia result. Imagine kuna mtu mwenye maybe alishinda green card na hata angalia result, atakuja kuangalia time ikiwa imesonga. Kuna mwingine hata jaza DS 260. So by the way, kuna watu wengi ambao huanga hawa process DS 260. And that's why hiyo wale wali win May si ati ni kuwin, ni walikuwa selected for further processing. Ni another process that is worth patience. Juu kuna mtu mwenye ataenda interview hadi September next year, alishinda on May but ataenda interview next year September, na kuna mtu mwenye atacheza green card October hii mwaka, wataenda the same period na mtu mwenye alishinda hii ya last year, because mwenye ataenda interview next year September na mwenye ataenda interview October ya fiscal year 2025, wote wanaweza relocate America at the same time. So green card is worth the patience. So it's a sad news kukwambia hakutakuwa na reselection. Matokeo yenye yalitokea ndiyo hayo na ndiyo ya mwisho. Wakihita kama kwa zile gaps na holes ambazo watu hawata make kuchukua. Sasa hapo ndipo unasikiaga mtu ako case number 60,000, 80,000 amechukuliwa kujaziria ile gap ya mtu mwenye alikuwa case number 1000 ambaye haku make it, ila hawatarudi tena kwa debe kuchukua watu wengine wapya unless wakuwe wamechange, because things change. Maybe mimi napeana kulingana na perspective ya hiyo miaka imekuwa, but sioni zikichange because 2022 mimi ni DV 2022 walichukua watu 119,000, which is more than the double number of the preserved visa, which is 55,000. 2023 bado walichukua.
Almost the double number. So 2024 pia, I know saizi hatujajua idadi ya watu wenye walichaguliwa 2024, but I believe tutajua next year by January ndo watarelease ile data analysis na data ya watu wenye walichaguliwa green card 2023, DV 2024, sorry, but I believe ni more than 100,000, whereby sasa inakuonyesha ni bado the double number of those who are selected. So there is no reselection kama hukuchaguliwa. I told you we live to fight another day, we live to try another day. Hii Oktoba jaribu tena na ujaribu kuingia katika game ukiwa na tricks mpya. Kama ni makosa ulifanya ambayo ilikufanya usichaguliwe, this time jaribu another new trick and you never know, unaweza ipata and God will bless you. Bye bye and keep in touch. I love you all.